Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 18 au mfululizo wa 18 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Na tumeingia kipengele cha pili ambacho tunatizama historia ya siku ya kuzaliwa. Na tumeshaanza hatua za maombi na tumepita katika mikakati kama mitatu hivi ambayo tumeenda nayo mbele za Mungu kama makuhani wa Bwana, tukiwa tumebeba damu ya Yesu. Na katika ngazi ya maombi ambayo tunasimama nayo mbele za Bwana ni ngazi ya maombi ya kikuhani, maana yake kuomba toba na rehema ili kutengua vifungu vya sheria ambavyo shetani alivitunga akaviratibu halafu akavisimamia na vikampa uhalali wa kushikilia maisha yetu kwenye kila eneo, kwenye afya, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye kila kitu kinachogusa maisha yetu. Maombi ya toba na rehema yanaenda kuvitengua hivyo vifungu vya sheria. Na ukiuangalia utaratibu wa kisheria, sheria inapokuwa ipo bado inafanya kazi, inakuwa ina nguvu ya kuweza kutumika, na unapoivunja kunakuwa kuna adhabu inayoambatana naye. Lakini ile sheria inapotenguliwa, maana yake inapoteza pia uhalali wa kuruhusu adhabu iachiliwe kwa yeyote anayeivunja. Sasa shetani anapofanya mambo yake, anayafanya kwa mujibu wa sheria, na hizi sheria anazisimamia yeye mwenyewe. Lakini tunapoomba toba na rehema, damu ya Yesu inaenda kuvitengua vile vifungu vya sheria kwa namna ambavyo hata tusipoenda kama shetani anavyotaka tuende, hata kuwa na uwezo tena na mamlaka ya kisheria ya kutushambulia au ya kutuadhibu, kwa sababu sheria aliyokuwa akiisimamia imeshatenguliwa, imeshabatilishwa. Maana yake imeondolewa nguvu ya kuruhusu adhabu imfuate aliyevunja sheria. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Ili sheria iweze kuachilia adhabu, ni lazima kama ilikuwa imefutwa, lazima itengenezwe upya, au kama ilikuwa ina mapungufu, lazima ifaniwe marejesho au marekebisho, ili iweze kuwa na nguvu sasa ya kuruhusu adhabu iende kupita kwa huyo aliyevunja sheria. Sasa damu ya Yesu inaenda kumnyang'anya shetani huo uhalali, inaenda kutengua sheria zote alizozitengeneza na alizoziweka ambazo zilikuwa zinampa uhalali wa kutushambulia. Sasa kitabu kile cha Yohana sura ni ile ya 20. Kitabu cha Yohana sura ya 20, nitasoma mstari wa 16. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 16, maandiko yanasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Bwana asifiwe. Habari hii inazungumza kuhusu kipindi ambacho Yesu alikuwa ametoka kaburini, kwa ameshafufuka. Na maandiko yanatuambia Mariam alitaka kwenda kumgusa, na wakati huo Yesu hakuwa katika nafasi tuliyozoea kuisikia. Hakuwa katika nafasi kama mwalimu, hakuwa katika nafasi kama rabi, lakini alikuwa amesimama katika nafasi kama kuhani, lakini alikuwa amebeba damu yake, damu iliyotukomboa, damu iliyotusamehe na maovu na dhambi zote, damu iliyotufutia makosa pale msalabani. Kwa hiyo alipokutana na Mariamu, alikutana naye kama kuhani na alikuwa amebeba damu yake mwenyewe. Sasa Mariamu akataka kumgusa Yesu. Yesu akasema, usiniguse kwa sababu bado sijapaa. Maana yake alikuwa anataka Mariamu ajue ya kwamba unavyonitazama sasa nimesimama katika nafasi ya tofauti na ile uliyokuwa umezoea kuniona. Sasa nimesimama kama kuhani, na dhambi zenu zote zote nimeshazishughulikia kwa damu yangu. Sasa ili niende nikatengue vifungu vya sheria ambavyo shetani alivipeleka kama hati chafu za mashtaka kwenye madhabahu ya Bwana, ni lazima hii damu yangu niende nayo kwanza. Kwa hiyo usiniguse, usiniguse, usiniguse.
Na unaona baada ya pale, baadaye alipokuja kutokea tena kwa wanafunzi, unaona akamruhusu Tomaso aje amguse. Kwa nini? Kwa sababu tayari alishaipeleka damu yake mbele ya madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa unisikilize. Wewe ni mwombaji kwa ajili ya maisha yako, ni mwombaji kwa ajili ya familia yako na uzao wa tumbo lako, ni mwombaji kwa ajili ya niaba yako mwenyewe. Sasa unapoingia katika maombi ya toba na rehema, ukiwa umebeba damu ya Yesu, usiruhusu jambo jingine likuguse mpendwa. Hata kama kuna mtu alikusumbua kazini, weka focus, sema focus. Sema focus. Bwana asifiwe. Ili jua tunalolitazama lina moto mkali sana. Lina moto ambao nikichukua hii karatasi nikiiweka hapa, inaweza ikaungua ndani ya dakika moja. Lakini ili hii karatasi iweze kuungua, lazima niitengenezee mazingira ya focus. Kwa hiyo nitachukua lens. Nitachukua lens. Ile lens nitaiweka hapa mahali ambapo jua linapiga, nitaiweka hapa. Ile lens inakusanya ile miale yote ya lile jua, inaikusanya kwa pamoja, maana yake inatengeneza focus. Nimesema focus. Ikishapiga kwenye kile kioo, hii karatasi utajua ni saa ngapi imeanza kuungua. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema focus. Focus kwenye damu ya Yesu. Amen. Usiruhusu kitu kingine chochote kikuguse, kwa sababu unapoingia mbele za Bwana kama kuhani, unaingia ukiwa umebeba damu ya Yesu. Usiruhusu mawazo ya nyumbani yakuguse. Usiruhusu mawazo ya biashara yako yakuguse. Wewe hakikisha unaitizama damu ya Yesu. Unapofunika macho yako namna hii, hakikisha huoni kitu kingine, lakini unaiona damu ya Yesu mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Mkakati wa leo tunaomba nao. Tunaenda kuangalia mkakati wa 4 ambao ni huu. Omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku yako ya kuzaliwa. Omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku yako ya kuzaliwa. Na tutakapoingia katika kuombea mkakati huu, tutaenda kuomba toba kwa mbegu zote za kiroho zilizopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Mbegu za kiroho kwa maana ya maneno yaliyotamkwa ulipokuwa unazaliwa, lakini pia hii inajumuisha na laana za maneno zilizotamkwa katika siku ya kuzaliwa. Lakini pia tutaenda kuomba toba na rehema kwa mbegu za matendo. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Ninaomba usimame kwa miguu yako. Funika macho yako, usiwaze kitu kingine. Wewe ni kuhani sasa mbele za Bwana, na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube, kwa njia ya mtandao wa WhatsApp, wewe ni kuhani sasa mbele za Bwana. Umebeba damu ya Yesu Kristo aliye hai. Katarabashindiri karabasaka mandiri karabashindiri tarabakori bashita rapakori mashindiri ya tarabasaka. Focus, focus kwenye damu ya Yesu. Ndiro boshika ndarabakos mandarabashandarabasaka. Emsema Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako asubuhi hii ya leo nikiomba toba na rehema kwa jambo lolote unalolitazama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani, kama kuhani, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwangu, kwa jambo lolote, kwa mbegu zozote zilizoachiliwa kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba toba na rehema kwenye mbegu za kiroho zilizopandwa kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba toba na rehema kwenye mbegu za kiroho zilizopandwa kwenye tumbo La uzazi la siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba toba na rehema kwenye mbegu za kiroho zilizopandwa kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nenda mbele za Mungu sasa, omba toba na rehema. Endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, unayetufuatilia kwa njia ya YouTube, unayetufuatilia kwa njia ya WhatsApp, nenda mbele za Mungu, omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako. Ile siku uliozaliwa inalo tumbo lake la uzazi linalojitegemea kabisa. Sasa wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako siku hii ya leo, ninaomba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku, kwa mbegu zozote za kiroho zilizopandwa kwenye hilo tumbo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, na Roho Mtakatifu ataendelea kukukumbusha maeneo kadha wa kadha ya kuendelea kusimamia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako siku hii ya leo kama makuhani wako, chini ya ukuhani wa damu ya Yesu, chini ya ukuhani wa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasogea kwenye kiti chako cha rehema tukiwa tumebeba damu ya Yesu, damu iliyotutakasa, damu iliyotusamehe, damu iliyotukomboa, damu iliyotufutia dhambi, damu iliyotufutia makosa. Baba wa rehema, tunakuja mbele zako kama makuhani wako tukiomba toba na rehema kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu, kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema kwenye mbegu zote mbaya zilizopandwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Tunaomba rehema kwenye mbegu zote zilizopandwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, tunaomba toba na rehema kwenye mbegu za maneno mabaya, kwenye mbegu za maneno mabaya zilizopandwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Baba wa rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwenye mbegu za laana zilizopandwa kwenye tumbo la kuzaliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini Mungu uliye hai, yamkini Mungu aliye hai, yako maneno ya laana, yako maneno ya udhaifu, yako maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu yetu tulipotoka kwenye matumbo ya mama zetu. Katika jina la Yesu tunaomba toba na rehema, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite kwenye hilo tumbo, ipite kwenye hilo tumbo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hayo maneno ya laana, hayo maneno ya manuizi, hayo maneno ya mashutumu yaliyoachiliwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite na kuachilia rehema zake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye siku ya kuzaliwa kwako, ipite kwenye hilo tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu. Kila neno lililopokelewa na tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri, inayozungumza maneno mazuri, inayozungumza rehema, ipite kwenye siku uliotoka kwenye tumbo la mama yako, ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema. Hata kama hayo maneno yaliyoachiliwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako yalikuwa yana haki ya kisheria, lakini damu ya Yesu ipite na rehema zake, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ikabatilishe hivyo vifungu vya sheria, ikatengue hivyo vifungu vya Sheria katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, tunaachilia damu yako ya thamani, tunaachilia damu yako inayo, tunaachilia damu yako ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Maneno yaliyotamkwa ya kwamba huyu hatakuja kufanikiwa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ya rehema ipite na rehema zake. Maneno yaliyoachiliwa ya kwamba mtu huyu atasumbuliwa na magonjwa, damu ya Yesu Kristo ipite na rehema zake katika jina la Yesu. Maneno yaliyoachiliwa kama mbegu, maneno yaliyoachiliwa kama mbegu ya kwamba mtu huyu atakuwa masikini maisha yake yote, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri, ikazungumza maneno mazuri kwa ajili ya tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, hiyo tarehe uliotoka kwenye tumbo la mama yako, damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite katika jina la Yesu, na kuachilia rehema zake, na kuachilia rehema zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kila adhabu za kiroho zilizoachiliwa na wazee wa kimila katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunazibatilisha kwa damu ya Yesu, tunazibatilisha kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mbegu ya uharibifu, kila mbegu ya uharibifu iliyopandwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mbegu ya udhaifu iliyopandwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ikatengue hicho kifungu cha sheria kilichokuwa kinasimamia roho ya udhaifu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ikatengue hicho kifungu cha sheria kilichokuwa kinasimamia roho ya kukataliwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ikatengue hicho kifungu cha sheria kilichokuwa kinasimamia mateso ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, ikatengue kifungu cha sheria kinachosimamia matatizo ya kifamilia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite katika tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, ikatengue kifungu cha sheria kinachosimamia uteka kwenye uchumi wako, uteka kwenye biashara yako, uteka kwenye miradi yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndarabashikari masinda ripo shandarabasanda rabashanda rabakori mandira rapa shandarabasanda rabakori mandira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, achilia damu ya Yesu Kristo iendelee kupita. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo mbegu za maneno, hizo mbegu za laana, katika jina la Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite. Maana maandiko yanasema ya kwamba andikeni habari za mtu huyo, ya kwamba hana watoto, ya kwamba hatakuja kufanikiwa siku zake zote za maisha yake. Yapo maneno ambayo huwa yanaweza yakatamkwa katika ulimwengu wa roho, na neno linapotamkwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa, maana yake hiyo ni mbegu ambayo inatengeneza mimba katika ulimwengu wa roho, na hiyo mimba inakuja kuzaa kitu, na hicho kitu kinaanza kufuatilia maisha ya mtu. Lakini unapoachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, damu ya Yesu inaenda Uhalali wa kisheria, inaenda kutengua vifungu vya sheria kwa jinsi ambavyo shetani anapoteza uhalali wake wa kufuatilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kama kuhani wako, ninaomba kwa ajili ya watoto wako katika siku walizotoka kwenye matumbo ya mama zao. Ninaomba toba na rehema katika matumbo ya siku walizotoka kwenye matumbo ya mama zao. Ninaomba toba na rehema katika tumbo la siku walilozaliwa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ipite na nguvu yake, ipite na rehema zake, ipite na moto wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu ikaachilie rehema katika maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yao, yaliyotamkwa kwenye maisha yao, yaliyotamkwa kwenye nafsi yao. Kila roho iliyoingia ndani yao ambayo haiendani sawasawa na mapenzi ya Mungu, ambayo haiko sawasawa na mpango wako, ninaomba toba na rehema. Ninaachilia damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu Kristo ipite, ikaachilie rehema zake, ikaachilie rehema zake. Maana maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba maneno niliyowaambia ninyi ni roho, maneno niliyowaambia ninyi ni roho. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyosimama kinyume na maisha yako, lakini iliingia katika tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu ipite na rehema zake, ninaachilia damu ya Yesu ipite na rehema zake. Huo uhalali wa kisheria ufutike kwa damu ya Yesu, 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 ufutike kwa damu ya Yesu. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, unayetufuatilia kwa WhatsApp, kwa YouTube, kila neno lililotamkwa kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako lifutike kwa damu ya Yesu, lifutike kwa damu ya Yesu, lifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Karabashandarabasaka kandirishandarabasandarbashata, katika jina la Yesu. Emsema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe tumbo, ewe tumbo la siku ya kuzaliwa kwangu, ninakunywesha damu ya Yesu, ninakunywesha damu ya Yesu, ninakumezesha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye tumbo la siku yako. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye tumbo la siku yako ya kuzaliwa. Mwambie Mungu uliye hai, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la siku yangu ya kuzaliwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Liamuru hilo tumbo la siku lifungue kinywa chake na lipokee damu ya Yesu, ili kitu chochote ambacho ni kibaya, kitu chochote lilichomezeshwa, damu ya Yesu Kristo ipite na rehema zake, damu ya Yesu Kristo ipite na rehema zake, ikatengue hivyo vifungu vya sheria, ikafute huo uhalali wa kisheria, ukatoke na kuachia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako tena kama makuhani wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwangu, pita kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Hizo laana zipoteze uhalali, hayo manuizi yapoteze uhalali, hivyo vifungo vipoteze uhalali, huo uteka upoteze uhalali, hayo magonjwa yapoteze uhalali katika jina la Yesu. Umasikini upoteze uhalali, ufukara upoteze uhalali katika jina la Yesu. Roho za kukataliwa zipoteze uhalali, roho za kusalitiwa zipoteze uhalali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye tumbo la siku ya kuzaliwa kwako, ikatengue kila kifungu cha sheria ambacho shetani alikitunga na akawa na kiratibu na kukisimamia katika jina la Yesu Kristo. Hicho kifungu cha sheria kivunjike, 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 kipoteze uhalali wake, kipoteze uhalali wake, kipoteze na mamlaka yake kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Arabashandarabasaka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Tunasema asante kwa sababu Mungu unatusikia. Asante kwa sababu hata sasa umetusikia. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa sababu damu yako imeenda kutengua uhalali wa kisheria wa mbegu mbaya zilizopandwa katika tumbo la siku ya kuzaliwa kwetu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Nami nawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, walioko hapa na wanaoungana na sisi kwa njia ya mtandao mahali popote pale walipo. Damu ya Yesu Kristo iwafunike na kuwalinda katika siku nzima hii ya leo. Mtembee katika ushindi. Damu ya Yesu Kristo iwafunike na kuwaongoza na kuwapigania na kuwapambania. Giza halina nafasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua nafasi hii kukupa hongera kwa kutengua vifungo vya sheria. Bwana asifiwe. Amen.